Na ndio uamini wa Kenya ni mambo mbaya na uziwangi uoga. Mbona kitu wa Kenya wamefanya Saudi Arabia kweli? So
Nataka niwaambie kwa nini Wakenya walikuwa na demonstrate. Kuna area moja huku Riyadh inaitangwa Al Yamama, Al Yamama. Sasa hiyo Yamama inaitangwa Mbali.
Mmoja.
Mbona wale walienda kukaa kule?
Na mbona hawezi bomoa hii mlango?
Mademu wanaishingi soft life hii Gulf ni wale mademu wa zero grazing. Wale they don't have off. Yaani wale mademu wenye wanapigwa na AC tu.
Mmoja.
Mbona wale walienda kukaa kule?
Na ndio uamini wa Kenya ni mambo mbaya na uziwangi uoga. Mbona kitu wa Kenya wamefanya Saudi Arabia kweli? So, huko Saudi Arabia kuna hii place inajiita Yamama, iko area za bad location. Hii place inaitishanga wafanyikazi bana. Wafanyikazi wakishaenda, wanachukua wafanyikazi wanawafungia, wanawanajisi, wakishamaliza wanawatesa, then wanaitisha 2800. So, Wakenya walikaa chini bana, wakaona enough is enough. It's time to speak up. Imagine bana, waliitana, sijui wanaitana hadi saa ngapi, wakaenda hiyo place. We! Wakenya wamefanya ile kitu tena huko Saudi Arabia manzi. Nakwambia bana, Wakenya wameenda huko na fujo, wamepiga hiyo gate mbio mbio, wakisema mwachilie wasichana wetu, mmefanya hii kitu for long sana, so it's time mjue Wakenya wanakuanga kina nani. Wakenya bana wananga uoga kabisa. Nakwambia design bana, wamefika pale mbio mbio wakisema achilieni mtu wetu. Kwanza kuna mwanaume fulani hapo kwa background alikuwa anachochea mademu, pigeni nduru kabisa, mpige nduru mpaka venye wataachilia mtu wetu. Lakini Wakenya bana, mlizaliwa aje? Yaani mnatoka all the way kutoka Kenya mpaka Gulf countries na mnapeleka maandamano hadi Saudi Arabia. Noma sana. Cha maajabu ni ati bana kulitumwanga hadi makarau. Wakenya waogopi makarau kabisa. Ati Land Cruiser iko hapo, Wakenya walikuwa wanaona ni kaa inawapigia kelele. Lakini napendanga Wakenya vibaya sana. Nawapenda vibaya sana juu mnapendana manzi. Inafaa hivyo sasa walai. Hakuna venye Mkenya ataguzwa huko majuu, alafu Wakenya wengine atwakae wanyamaze. Unasimama na mwenzenyu. Kunanga kitu inabamba kama kuona Mkenya ameweka ukabila kando na anasimama na Mkenya mwenzake. Kwanza wanaungana pamoja, wanaitana na kwenda kufanya kitu moja manzi. Hii kitu inabamba bana. Wenye walienda huko hivyo kusaidia wasichana wetu walifanyanga kitu poa sana. Wabarikiwe. One love. Enyewe this is a united Kenya. Nimependa hii spirit sana.
Wajé pa wíìdì rẹ ti.
Watu wapige nduru kabisa hivyo, iko sawa.
Mademu hapa hivi ndani wanaonyesha kila mtu
Leo nataka niwaambie kwa nini Wakenya walikuwa na demonstrate. Kuna area moja huku Riyadh inaitangwa Al Yamama, Al Yamama. Sasa hiyo Yamama inaitangwa Banned location. Banned location ni kusema hivi, kuna hawa Wasaudi ama hawa Black Saudi ama hawa Saudi weupe ama Wasudu wa Sudan. So ndio ikuje iitwe banned location ni kwa sababu wanaitishanga wasichana, especially makemboi, wakienda unafanya kazi, wanakutumia vibaya, wanakunyang'anya pesa yako. Okay, hawa watu wanakuanga kazi yao ni kukudhurumu. Wanadhurumu wasichana, wanakosa kuwalipa, wanawanajisi or wanajishi, whichever you call it, wanawarape, okay, wanawanyang'anya pesa, wanawarape, alafu wanakufungia, wanaitisha pesa, wanakuambia uwalipe a certain amount, maybe wanakuwekelea umeiba kitu, ama wamekuwekelea umeharibu kitu, ama umevunja anything, so wanakuambia uwalipe. Sawa sawa. So inaitwa banned location kwa sababu hao wenye wanachukua wasichana Wanawatumia vibaya. So Wakenya wamekuja wameenda demonstration kwa sababu kuna dem ama madem walikuwa wamefungwa, wamefungiwa kwa hiyo nyumba na walikuwa wanadaiwa pesa fulani. So Wakenya walikuwa wanasema imetosha, enough is enough, mmetuzoea. So kama wewe ni kemboi uko huko nje, nataka ni wa-address. Before ukemboi ulikujanga Saudi ukiwa unasikianga Saudi ni kubaya, na sidhani kaa kuna mtu ako Saudi saa hizi mwenye ajui Saudi venye kuko. Mnafundishwa kila siku kwa social media, mpaka wale watu wako nje makemboi wenyewe, hata nyinyi wenye mna demonstrate huko saa hizi, najua mnaweza simama ukweli mwambie watu wacheni kukemboi huku nje, siku nzuri. So nataka ni address makemboi na siwa address kwa ubaya, msinikujie, sawa? Then hata mkinikujia ni sawa, mimi siwa address kwa ubaya, nataka kuambia ukweli. Kama wewe ni kemboi na uko huko nje na umepelekwa kazi mahali, umepata nyumba mzuri, enda jaribu kuvumilia yako yote iwezekanavyo, jaribu kuvumilia. Juu mimi najuanga ukiwa kemboi wanakuwa, especially ukiwa kemboi unakuanga very impatient, kwa sababu uko na freedom ya mimi ukininyima chakula natoroka, mimi ukinipigia makelele mimi natoroka, ukinifanyia kitu mbaya mimi natoroka, ama mimi natoka naenda, kwa sababu yule mtu hana access ya kukufungia, like afai kukufungia kwa sababu yeye si kafiri wako. So wakati wewe uko kemboi na uko kule nje, ukipelekwa kazi mahali na upate ile kazi iko sawa, pahali at least unaweza vumilia, vumilia tu, kwa sababu kuna kemboi fulani tunakuja naye live, tumekuwa naye live some days back. Kuna dem mwingine alikuja akasema anasikia kukemboi. This kemboi sasa mwenye ako nje alimwambia, "Ngai aki usijaribu." Alimwambia hata kama kuna shida gani, hata afadhali uripotiwe uende nyumbani. Alimwambia hata afadhali hata kama ni kufungwa, afadhali ufungwe miezi 2 ama 3, hata mwaka, afadhali hata ufungwe tu, mbora umalize kifungo uende nyumbani. Juu kukua kemboi, that is a very big risk watu wanachukuanga huku nje. Msione kama kukua kemboi ni kitu rahisi. Wakati nilikuja hapa nikaanza kuwasomea contract, nilirudi nikawaambia mwache kukemboi. Mimi fuateni video zangu zenye nilianzanga nazo huko chini nikiwa very naive, hata sikuwa najua TikTok ni nini. Nikawaambia wacheni kukemboi, na reason yenye nilikuwa na insist mwache kukemboi because I was a kemboi one time. Na mimi najuanga mambo ya huko nje. Hiyo time hata hakukuwa kubaya sana kama sahi. Ile time hata ungetoroka ilikuanga reasonable cause unatoroka uende ulipwe 1800 ama ulipwe 2K ama ulipwe 2500. So saizi mimi sahii ile mshahara napewa saizi, nikaweza sikia sahii ni ukweli makemboi wanalipwa 2500, mimi naweza risk, sawa? Naweza risk juu ya pesa, it's very reasonable. Lakini saizi una risk nini, my dear? Saizi makemboi wanalipwa hadi 1K, makemboi wanalipwa 1200, makemboi maybe mwenye wanalipwa pesa mingi sana saizi ni 1500. Na ukiangukia sana ulipwe zaidi ya 1500, wewe umeangukia, ni kuangukia utakuwa umeangukia. So wacheni niwaambie, hata ukiona walikuwa na demonstrate ni kufika, walikuwa wamefika mwisho zile za we don't care, hata wakitaka kutushika watupeleke ndani, wacha watushike watupeleke ndani. Na huyo msichana mwenye alifanya wakademonstrate anafaa count herself very lucky. Anapendwa huyo msichana, anapendwa kwa sababu sioni kama kuna mtu anaweza risk kwa kitu yenye hana haja nayo. Wewe mwenye ulifanya watu wakademonstrate ya mama, unapendwa, sawa? Kwa sababu hiyo ni kurisk, watu walirisk. Nini mnakuja kufanya huku Saudi? Mnagonga ngeti za wenyewe, mnaamsha watoto wamelala, mnapigia neighborhood makelele. Enyewe Wakenya mliacha akili JKIA ama mliacha uoga JKIA ama sijui. Wakenya, you own the world. Saizi Wakenya mnafaa mpatiwe dunia mzima ikuwe yenu mtawale, juu otherwise Niliona hiyo video nikajiambia, ngai, ni wapi huku hawa wasee wana demonstrate? Hata kama you are right, ni ukweli, but sasa kumbuka nyinyi ni makemboi na mkumbuke wa mapolisi wanakuanga wanawatime tu wapatane na nyinyi every corner, any corner wawakamate. Anyway, kama una copy kwa nini makemboi walikuwa na demonstrate, ni msichana alikuwa amefungiwa kawaida venye hao wasee wamezoea kufungia wasichana, na Wakenya wakasikia enough is enough, wakasema hatutavumilia tena kuona watoto wetu wakinyanyaswa, tukiona sister zetu wakinyanyaswa, lazima we take actions. Na tuliona actions and big up Kenyans.
Kama kuna mademu wanaishingi soft life hii Gulf ni wale mademu wa zero grazing. Wale they don't have off. Yaani wale mademu wenye wanapigwa na AC 24/7 wako tuko ndani kwa Mwarabu. Au mademu ndo wanaishi soft life. Eh? Au mademu wanaishi soft life. They enjoy. Yaani hawana stress. Eh? Wanachagua either wakupende, wakuchukie, eh? Na ukimwomba pesa anakublock. Yaani hana time na wewe, eh? Ukimwambia it's over anakuambia fine. Eh? Yaani hao mademu wananga stress. Yaani wanaishi na raha. Eh? Ikifika end month anapewa zake, eh? Anasave yote, kama ako na watoto anawatumia, eh? Hao wasichana wanaenjoy soft life. Hao ndo mademu wanaishi soft life kwa huku. Unamuona anaosha choo, unamuona anaosha gari ya Mwarabu na mdharau, but hao mademu ndo wanaishi soft life. Na hao ndo mademu 99% wana save pesa sana.
Ni mmoja.
Mbona wale walienda kukaa kule?
Na mbona hawezi bomoa hii mlango?
Nani ako
Na wasichana wenyewe wako on.
Watoke, wametuzoea. Wametuzoea, wametuzoea. Eh, wametuzoea. Wametuzoea, wafungulie dem. Chwe, chwe, chwe.
For the first time since I was born, seeing protests in Saudi Arabia. And guess what? These protests are not Arabs. They are people from the capital city of Africa. The depression of Africa. They have started giving their depression to Arabs. Kenya not for beginner. Protesting in Saudi Arabia. And you are from Africa.
Ni mmoja.
Mbona wale walienda kukaa kule?
Na mbona hawezi bomoa hii mlango?
Nani ako
Na wasichana wenyewe wako on.
Watoke, wametuzoea. Wametuzoea, wametuzoea. Eh, wametuzoea. Wametuzoea, wafungulie dem. Chwe, chwe, chwe.